Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekism ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as you continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of the Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la mizabibu, shamba la Bwana, shamba la mizabibu, shamba la
Basi wapendwa wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu asubuhi ya leo. Huwa ni furaha yetu kila wakati tunapogawana wema wa Mungu, hasa tunapokumbushana mapendo ama matendo yake makuu, ishara ya upendo mtimilifu. Kumbuka kwamba baada ya kushirikishwa ukuu wa Pasaka, aidha kwa njia kipekee sana tukawa na fursa ya kutafakari kuhusu Ekaristi Takatifu. Lazima basi tuelezeni kwa jinsi gani hii sakramenti tukufu na takatifu inasherekewa, na haipatikani kwa njia nyingine isipokuwa pia sakramenti ama kwa ibada takatifu ya misa, ambapo basi leo tungetaka tukuguzia tu. Na Godwin, kuna swali ambalo umeuliza wapendwa wa Mungu wasikilizaji. Ibada takatifu ya misa imegawanywa kwa sehemu mbili kuu. Je, sehemu hizi mbili ni zipi? Tutagojea, tutarajia, manake ule ndio mtindo wetu.
Tayari tumerahisisha.
Hasa ndio hivyo sasa. Ni ngapi?
Mbili.
Kuu. Kwa hivyo inamaanisha kuna uwezekano kugawanya zaidi, lakini hilo ni baadaye. Basi kwa sasa basi kwa pamoja tuweze mkaribisha Kristo hasa Roho Mtakatifu katika tafakari yetu asubuhi ya leo. Mimi ni wenu Father George na karibuni. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Mungu Baba huruma na rehema, unatupenda na kila wakati katika huu upendo watupa jinsia ya kushahidia upendo katika hali yetu ya maisha yote ile. Tujalie sisi tunaotafakari uwepo wako na kwa njia kipekee sana tendo hili tukufu la mwanao kwa ajili ya ukombozi wetu na dunia yote utufae, ndio tunaloliishi, tunalosherekea, tuweze kulielewa na hivyo basi tuweze kuligana zaidi. Hivyo basi tustahili nafasi katika ufalme wako wa milele, unaishi na kutawala milele na milele. Amina.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Basi wapendwa wa Mungu, karibuni tena sana. Tupo katika mtandao wetu Facebook Live kama kawaida, sio? Kuna wale ambao labda wanaweza tukua wanafuata kwa mbali kidogo, kuna ile app ya Radio Maria na tu pale unapata Radio Maria Kenya. Kuna wale ambao sasa kawaida ndio wengi zaidi wako tu kwa mitabidi yetu ya 107.3 FM. Karibuni sana wapendwa wa Mungu, pote pale unaposikiliza, pole pale unapofuata, wewe ni wa maana sana.
Kwanza labda upokee salamu.
Aha, hakika hakika.
Tulikuwa huko maeneo ya Kawasukari.
Kasukari hiyo jana.
Bwana Mureithi na wenzake, hiyo jumuiya anaita jumuiya ya Radio Maria.
Jumuiya ya Radio Maria, jumuiya yake pekee sana.
Naam.
Aha, aha. Pokea salamu zao. Na mam apumzike kwa amani. Unajua urafiki lazima tuwepo wakati kuna magumu, wakati kuna majonzi, na vile wakati kuna furaha. Kwa hivyo wale ambao walipata fursa kuweza kuwakilisha Radio Maria, wale ambao tuliwatuma kama kutoka Radio Maria, tulifanya kazi njema. Tunashukuru kwa hayo. Wanafamilia wa Kahawa Sukari, nyinyi ni wa kipekee sana kwetu. Jumuiya ya kipekee sana. Basi jumuiya yote ile inaweza kuwa na fursa pia ya kushirikiana nasi kama ile jumuiya inashirikiana nasi.
Ukweli.
Kwa hivyo tuwakaribisha pote kwa pamoja. Sasa Bwana Godwin, ikawaje tena kuanzia pale?
Tuingie kwenye mafundisho.
Shukrani, asante, asante. Unajua katekisimu yetu imegawanywa vikundi vinne. Hili jambo nimelitaja mara nyingi sana, nitaishi kulitaja. Lakini ningetaka kila Mkristo yote yule na asiki rafiki wa Radio Maria aelewe hili kwamba kuna sababu ya kanisa kugawanya katekisimu kwa vikundi vizo vinne. Lakini kuna mambo ambayo tunasema kwa kizungu it cuts across. Inapatikana katika kila kikundi. Ila inaandaa, inatayarisha ama inakuwa sasa ndio kilele cha hicho tuseme hilo fungu la katekisimu ya kanisa Katoliki. Mwanzo kabisa huwa tuna kanuni yetu ya imani. Nashangaa sana kutambua kwamba tungali kutafakari katika kanuni yetu ya imani. Hatujatoka pale bado.
Lakini tukapata kwamba katika kanuni yetu ya imani tunaposherehekea umwilisho wa Kristo Bwana wetu, hatimaye tunapata kwamba sawa anapata mwili kwake Mama Maria, lakini anatamani kukaa kati, ndio basi anatuachia fumbo hili la kipekee sana takatifu, yani Ekaristi. Na ndio basi tukajipata ndio hao tena tumeruka, tumeingia mpaka fungu tena la pili la katekism ambalo ni sakramenti za kanisa, zile ambazo ni saba, jinsi ya kushiriki. Basi ndio tumeingia kwa ile sakramenti ambayo ni chemichemi na kilele cha sherehe zote za imani. Lakini vile vile ndio tuweze kuandaliwa vizuri ama tustahilishwe kushiriki kwa njia timilifu sakramenti ama hii Ekaristi takatifu. Ndio hao tukajipata tena tunaongea kuhusu kusafisha nyoyo zetu, kujiepusha na dhambi. Basi lazima tuelewe dhambi ni nini. Na ndio kuelewa dhambi ni nini, lazima tuelewe amri za Mungu. Kwa hivyo tunajipata ndio hao tena tumeingia fungu la kwanza, ilikuwa professional faith ndio fungu la kwanza. Pili ndio hao tumeingia katika sacraments. Ndio hao tena ndio tuelewe, ndio hao tumejipata life in Christ. Lakini kwa hayo yote tunasema kwamba ni kilele, manake Kristo yu kati yetu pale tunajieleza kwake, manake amejigawa. Ndio tukasema katika kuabudu huwa ni lazima utafute huo wakati Ekaristi imewekwa pale na huyo fursa ya kumwambia kitu chako cha kibinafsi. Ile si ni sala. Na sasa sala siko katika fungu la 4. Kwa hivyo tayari tunaguzia hizi mafungu haya yote ya manne ya katekisimu ya Kanisa Katoliki. Hata ingawa bado tungali katika fungu la kwanza ambako tulikuwa katika kukiri imani yetu. Na sasa basi upendo wa Mungu, maana yake tulishirikishwa kwa njia kipekee sana fumbo hili kuu na tukufu, Ekaristi takatifu. Ikawa ni vizuri tuweze kuulizana, tunaongea kuhusu kuabudu Ekaristi, lakini Ekaristi yenyewe inapatikana inatoka wapi? Basi lazima tujue, tuongee kuhusu misa takatifu, maanake pale ndipo Ekaristi takatifu inaadhimishwa, pale ndipo inapatikana na ni tendo la Kristo. Baba mama kanisa tuelezea hivi. Bwana Godwin, tutasomea lakini tutasomea kwa Kizungu, sio? Introduction part.
When Christ the Lord desired to celebrate with his disciples the Paschal Supper, at which he instituted the sacrifice of his body and blood, he ordered the preparation of a large upper room furnished with couches. The Church has ever taken this behest as applying to herself. Accordingly, she has drawn up for the Eucharistic celebration rules which concern the disposition of men's hearts and also such things as the place, the rites, and the text to be used. The norms which are now to come into force by order of the Second Vatican Council and the new Missal which the Church of the Roman Rite is henceforth to use in the celebration of Mass are a fresh proof of the Church's solicitude for her faith and her unchanging love for the Eucharistic mystery. In addition, even some new features which have been introduced testify to her abiding and constant tradition.
Sijui kama unasikia kama kuna contradiction kwa hiyo message kwamba new features yet constant tradition. Hama mambo unaweza kwa statement moja. We're talking about constant tradition yet new.
Tradition, new features.
Is it possible? Inawezekana kwamba kuna mambo ambayo yamebadilika, sawa, kuna badiliko fulani, lakini ule mtindo unaendeleza.
Ule mtindo bado tunaufuata.
Usishangae sana. Wewe mama kanisa.
Naam.
Makanisa nilikuelezea kwamba kama unataka kupata umaridadi wa usomi wowote ule upate katika mama kanisa. Maana yake hii miaka yote imekuwepo. Haya yote ameyashahidia. Na kama ungeendelea tenga utataki uendelee kwa sasa, lile ambalo unaingia moja kwa moja ndio usishangae na hilo hiyo state ujumbe ni kwamba lazima kwa sasa tushahidie imani isiyobadilika. Unaona? Kwa hivyo tuna mambo hapa tumeguzia kadha wa kadha. Na sitaki kurudia kwa sababu baadhi ya haya mambo tumeguzia tayari. Kama tumesema kwamba ni katika kule kusherehekea ile Pascal Supper. Wajua leo nilikuwa na tafakari kuhusu Kristo ambaye sijui ako Pentecost Solomon, this during the dedication of boards. And then ndiye huyu anaanza kuongea kuhusu the good him being a good shepherd.
Good Shepherd.
So already anataka kubadilisha watu. Kuna yale ambayo mmekuwa mkisherehekea, lakini hayo ambayo mnasherehekea ningetaka kuyainua, niwape new value, niwape dhamana nyingine mpya. Kwa hivyo hata hapa ndio hivyo hivyo, Pascal Supper ilikuweko. Ni kitu ambacho tunakuelewa. Kwa kweli ni kitu ambacho tunaongelea kwa undani sana. Ilikuweko.
Maanake watu walikuwa wanashiriki ile siku ile the Passover, ile malaika amevuka katika boma lao, amevuka katika lile boma lingine la Misri, sawa. Ama kwa wakisherehekea miaka yao yote. Lakini sasa ameamua wacha tusherekee hiki venye mmekuwa mkisherehekea, lakini ameamua aje, hatutasherehekea pale kwa umati ama pale kwa hekalu ama nini, lakini katika, na sio tu katika familia, na sio familia yetu, hamkuji kwangu mimi na familia yangu, hapana. Enendeni, kumbuka vile wanasema, enendeni kwa mtu fulani, mwambieni mwalimu anataka kutumia chumba chako kwa atakulia, ama muonyeshe mahali atakulia nini, atakulia Pasaka.
Pasaka.
Kwa hivyo hata ni mtu ambaye ni mgeni kabisa katika maisha ya Kristo, lakini ndiye huyu tumeelezewa mahali ambapo pameandaliwa. Sasa ningetaka tuanzie hapo mahali pameandaliwa, kwa sababu hayo mengine yote tumeaguzia, wapendwa wa Mungu, na kama labda kuna kitu hukumbuki tukikiguzia, unao uhuru, manake Radio Maria ni kwa ajili yako. Andika tu ujumbe pale useme haukumbuki vizuri, tutaweza kukumbusha. Lakini ambalo ningetaka tuguzie ni leo, ambapo kwamba katika kile chumba cha juu ambacho kilikuwa kimeandaliwa, na kwa sasa kanisa imechukulia hili, ndio imetwaliwa hili jukumu ama pewa hili jukumu la kuandaa kile chumba, ndio Kristo tena aweze kusherehekea fumbo hili la Pasaka. Lakini ni mambo gani ambayo yanahitajika? Mwanzo tazama, ni kina nani ambao walienda wakatayarisha? Ni mitume wake. Kwa hivyo watu ambao tayari wana uhusiano na yeye, ni watu ambao tayari ameuonyesha uyeye. Hivyo basi ikiwa tuseme aje, ni wenye haki kwa they are just to themselves. Wenyewe wanajidhamini na uhaki kwa ajili yao wenyewe, basi wangetaka kukaa wakati mwingi zaidi na Kristo. Kwa hivyo endeni mkaandae, wataenda na ile pressure, wanauliza what next? Kwa hivyo watatayarisha kwa furaha, kwa sababu wanajua kwamba kuna kitu mpya ambacho tunashirikishwa. Na sasa wanapoandaa pale, wameandaa mahali mwanzo, ndio ambapo enende katika chumba cha mtu fulani, the place. Lakini ndio nikauliza ni nani wameandaa, ni nani hao ambao wameandiwa? Ni wale ambao tayari wameonyeshwa Kristo. Kwa hivyo it is the place and the people. Wao wenyewe lazima watayarishe nyoyo zao na fikra zao, lazima ziwe na kiu, lazima ziwe na njaa ya kushirikishwa hili mpya ambalo Kristo anaelekea kulitenda. Waona? So that is very very important. Alafu la pili ni kwamba kwa ajili ya kina nani? Kwa sababu sio kwa ajili yenu pekee yenu, kwa ajili ya kina nani? Na tatu, kwa jinsia gani? The how. And that's why ukifuatilia vizuri sana basi tuambia kwamba kanisa imechukua huu ujumbe ama huku kutumwa kwa mitume, ikachukua hili jukumu, ndio imetwikwa la kuandaa mahali, la kuandaa watu, la kuandaa watakaopokea sawa sawa, ama kushirikishwa dhamana ya Pasaka hii, fumbo hili la Pasaka. Lakini zaidi ya hayo, jinsia gani haya yatasherekewa? And that is why we have to talk about the celebration of the Holy Mass. Not just the Mass, but the actual celebration. Because hilo swali tayari katika kule, nendeni mkanitayarishe mahali fulani, lazima tufuatilie hilo. Aha. Lakini zaidi ya hayo ni kwamba sasa kama ungeendelea ungesikia kwamba venye tu Kristo alisherehekea hiyo siku haiwezi badilishwa.
Haiwezi badilishwa.
Kwa sababu gani? Iwapo ni yeye alisema andaeni kwa jinsi ya hii, haja kuja tena akatuambia sasa andaeni kwa njia nyingine. Kwa hivyo that's why constant tradition. Na tradition hapa ina mambo mawili: mtindo sawa, jinsia ya kufanya mambo ile ambayo tumezoea, na vile vile upokezano. What is handed over. Those two things. Sababu what has been handed over to you, kile ambacho umepokezwa, ulichopokezwa, iwapo u mwaminifu utakipokeza mwingine. Maanake mwenye kukupokeza, katika kule kupokeza amekupa jukumu la kupokezana. Kwa hivyo akufanya mpokezanaji.
Hapo kuna Kiswahili kama hicho.
You are good, thank you for that. Lakini hii sasa tunatumia tu si inaitwaje? What do you call this? There is a way, there is a phrase we use in Kiswahili ambayo inakuruhusu kutumia neno kadiri ya matumizi ya ule wakati. Lakini sitaki tuangalie sana kwa sasa, sio darasa la Kiswahili, sio? Sasa tunasema aje? This is why it is important tuwe makini sana kwa mambo ambayo hawezi badilishwa katika kanisa, hata kama tungetaka. So, umepokezwa. Ulichopokezwa lazima upokezane hivyo hivyo, usiongeze, usipunguze. Kwa hivyo jinsi ya Kristo aliposherehekea ile Ekaristi, basi ile siku ile Pasaka, fumbo la Pasaka, ni kwanza tuseme, nataka tuseme ile fumbo la Pasaka, jinsi alivyosherehekea ile fumbo la Pasaka, basi kanisa lazima leo hii liendelee kusherehekea vivyo hivyo. Maanake anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, fanyeni hivi. It is an order. It's not a request. Sio ombi. Hapana.
Hili ni amri. Kama basi hakika tumdhamini yeye kati yetu, you have no choice but truly to do that. That is if we love him, if we care about him being present in our midst, kama tunadhamini na tunatamani yeye akae kati yetu. Kwa kwamba lazima tushahidie hii imani ambayo haibadiliki. Na hii ni jinsia moja ya kushahidia imani hii ambayo haibadiliki. Jinsia ya kurejelea lile tendo, ile sherehe ya Kristo katika kile chumba cha juu. Na ndio tumesema ni mapokezano yasiyobadilika, lakini ilinganishwe ama ioanishwe na wakati. And for instance, pre-Vatican II, before mtagusiko wa pili wa Vatikano, misa ilikuwa inasherekewa kwa lugha ya Kilatino, kwa sababu ndio ilikuwa ule lugha ya zile nyakati. Sababu si wakati ule kila mtu alikuwa chini ya uongozi wa Kirumi na lugha ilikuwa ile. Sawa. Lakini after Vatican II nasemekanaje? Ni vizuri sasa hii ibada isherekewe kwa lugha iliyo hai. Si kumaanisha kwamba ile lugha imekufa tu. Hapa ni kidogo naomba turekebishane, maana watu wengi sana kupenda kunazo lugha zimekufa. Hamna lugha ambayo imekufa. Na lugha haiwezi kufa. Lakini lugha iliyo hai inamaanisha nini? Lugha ya wale watu walioko ule wakati, wahisi kwamba hili ambalo twalisherekea si la wengine, ni letu sisi. Kwa hivyo ni maisha yetu ya kawaida ambayo yameinuliwa yakapewa dhamana ingine. Kwa mfano, leo katika somo letu la kwanza tunaona kwamba mitume ama wale sasa mitume kutoka kwa mitume, wale mashahidi ambao wametoroka Yerusalemu, wamefika kule Cyprus, wamefika kule Antioch, walikuwa wanahubiria watu Wayahudi peke yao. Ndugu alikuwa na woga wasiende kuhubiria watu ambao watapokea haya mambo. Kwa hivyo kwa wengine watu wa kawaida labda jambo lingekuwa jambo ngeni. Ya kuna fadha tulikuwa naye Saturday akanikumbusha. Kuna wakati Mtakatifu Paulo akihubiri kule kunaitwa Athens, eh? Athens unajua ni kule Greek, eh? Wala watu ni watu wa kutumia akili sana, mambo ya kutaka kuelewa kila kitu. Sasa kuna mahali wametengeneza madhabahu lakini wameandika tu an unknown God, Mungu asiyejulikana, lakini unasikia kuna Mungu mahali. Kwa hivyo wanatoa tu sadaka lakini hawaelewi ni nani huyu. Sasa Paulo anataka kutumia hiyo fursa. Sasa basi msiseme tena unknown God, huyu Mungu ni huyu ni hivi. Huyu Mungu ndiye aliyetuumba. Huyu Mungu alikuja kati yetu akawa na agano na baba yetu Ibrahimu. Okay, na wachangamka. Vizuri vile. Sasa nawaambia katika utimilifu wa nyakati mwanawe amekuja kati yetu. Lakini sisi wenyewe tukamkataa, tukamua. Akafa. Mungu akafa tena. Lakini alifufuka. Majamaa akamwambia bwana umetuenjoy bwana. Kwa sababu wanataka kutumia nini? Akili. Lakini mambo ya kuelewa kuhusu ufufuko na akili hazioani. Hii ni jambo la imani. Sawa, katika historia lilitendeka. Lakini taji hata Kristo anaambia vizuri sana, hamwezi sadiki kwa sababu nyinyi si wa zizi langu. Kwa hivyo huyo siku akamwambia tutakusikiza siku hiyo story, tutakusikiza siku nyingine. Sasa nilikuwa namaanisha nini kwa haya yote? Kwamba kuna mambo ambayo hatuwezi yaelewa kwa utimilifu vile, lakini katika imani tunashirikishwa, na basi unajipata kumbe tunapata njaa zaidi na kiu zaidi ya kushiriki. Na hivyo ndivyo ambavyo tungetaka katika kuelezeana kuhusu kusherehekea misa takatifu. Wewe mpendo wa Mungu, msikilizaji wa Radio Maria, upate huo umaridadi na hiyo tamaa ya kujituma zaidi, ya kujiandaa zaidi, kujiandaa vema zaidi wakati unayo fursa ya kuhudhuria misa takatifu. Unajua nini natendeka? Kumbe ni tendo la Kristo mwenyewe. Na ili tendo halitekelezwi kadiri ya hawa watu peke yao na jinsi na matendo yao. Hapana, ni katika mtindo ama jinsi ya Kristo alivyotoa mapokezano kutoka kwa Kristo. Lakini kwa sasa kanisa imerahisisha kiasi kwamba unaweza elewa kwa lugha yako. Na kama ule wakati wa ujio wa Roho Mtakatifu baada ya ufufuko, ile Pentecost. Yes, tunakumbuka wale watu wakisema kulikuwa na wapaja, siku wanakuwa Kapadocia, siku wametoka wapi? Alafu anakuwa hawa jamaa si wote ni wa Galilaya. Imekuwaje wanaongea lugha zetu? Kumbe ni Roho wakati sasa angetaka kunena na watu wake, he cuts across, the Spirit cuts across all boundaries and makes people one. And that was the one of the reasons sasa ya kuwa na lugha ambayo kila mtu anaielewa. Sisi kwamba tumeletewa imani ya kule, sio ya kule Antiochia, sijui ya wapi. Hii ni yetu kwa sababu Kristo ni wetu sote. Kwa hivyo tunaposherehekea misa takatifu, hata ingawa padri anaongea kwa ile lugha ambayo tunaisikia, si ndio hivyo? And we say like you say in English ama kwa Kiswahili, toeni mle nyote.
Sikia, hiyo ni lugha yetu bwana. Si ni lugha tu ya kawaida yenye tunaelewa huku mtaani na mambo mengine tunafanya shughuli nayo. Kumbe yale ni maneno ya Kristo, lakini kwa sababu anakunenea wewe, ananinenea mimi, kama huo wakati angetaka usikie hiyo lugha, usisikie tu zile lugha, the Latin language ambayo tu unajua tu lazima Father amesema hivyo, lakini hauna uhakika na hakika. Sasa uwe na uhakika, ndio basi hata wewe kujituma kwako kusiwe tu ile tu unafuata, mbali unafanya uamuzi kadiri ya kuelewa haya mambo. Basi wapendwa wa Mungu, hiyo introduction imetosha. Ndio. Ama namna gani? Bwana Godwin, hiyo introduction imetosha. Unless uko na swali.
Umefafanua vizuri.
Lakini na venye nakuangalia uko na swali. Lakini kabla hiyo swali, hebu tupe kibao alafu turejee tena ndio tuweze kuendelea na sasa tuingie kwa moja kwa moja katika misa takatifu.
Naam.
Asante.
Karibu sana mpenzi msikilizaji na mtazamaji, wapo na swali lolote kuhusiana na jinsi ambavyo labda ibada ya misa takatifu inavyosherehekewa, tuandikie ujumbe, tupigie simu pale, vile vile kwenye ukurasa wetu wa Facebook page pale kwenye comment section.
Tusikie. Hakika basi tunayo fursa ya kusikia neno lake Mungu, la Mungu, manake lina wokovu, manake hapo Kristo yanena nasi natukumbusha kuhusu upendo wake na uwepo wake kati yetu. Basi upendo wa Mungu kama vile ambavyo tumekuwa tukikumbushana hapa katika Radio Maria ni kwamba misa takatifu, hasa mafundisho ya wakati huu, yafaa kufua ndani yetu tamaa, ari, vile vile kututuma kwa njia ya kipekee sana, ndio tuweze hakika kutafuta jinsi ya kusomeaje ile njaa na kitu tulicho nacho kwa misa takatifu, tuweze kujua jinsi gani tunaweza fanya nini kuhuishwa. Kwa hivyo nasema hivi kwamba kusherehekea misa takatifu ni tendo la Kristo kwa watu wake ama pamoja na watu wake, lakini kila mmoja kunayo fursa na ya kipekee aliyonayo. So we say the celebration of the Holy Mass is the act of Christ with his people ordered in a hierarchical manner. Hierarchical as in, sio kwa sababu kuna mkubwa kuliko mwingine, lakini kwa sababu kuna kila mtu ana fursa yake katika misa takatifu. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe hivi kwamba ni tendo la Kristo ama ni sherehe ambayo Kristo mwenyewe anairejelea, lakini anairejelea katika umoja wa watu wake, huku kila mmoja akipewa nafasi yake. Every person in the Holy Mass has their role. Kila mtu anayo fursa, anayo nafasi yake, na kadiri anavyoitekeleza vizuri ndiyo hii sherehe inavyokuwa na, tuseme aje, okay, well, neema ni za Mungu, lakini kunao maridadi fulani kama sisi wanadamu ambao upo iwapo kila mtu anasherehekea vizuri. Kwa sababu iwapo unasherehekea vizuri basi unaneemeshwa wewe mwenyewe, lakini kwa sababu ni sala, basi iwapo umejiandaa vizuri zaidi, basi unaneemeka vizuri. And you see, God is a generous God, eh? Unaponeemeka vizuri inamaanisha hata jamii ya waumini pia inaneemeshwa. Unaona, inaneemeka vile vile. Lakini hapo basi ujitayarisha, wakati mwingine unachelewesha ile baraka kwa watu wa Mungu. Yeah, unajua it's good to remember ile kisaga ya Sodom and Gomorrah. Yeah. If only we had a big, big enough number. 50, 45, 30, 25, 15. Kama hawa watu wangekuwa. Kwa ajili yao Mungu hangemaliza ule mji. Kwa ajili yako mpendo wa Mungu, kwa sababu umejiandaa vizuri katika kusherehekea na kuadhimisha misa takatifu, basi jamii inanemeka vizuri. Inamaanisha nini? Utakuwa na watu waovu wachache, basi maisha yatakuwa mazuri zaidi, si ndio? Kwa hivyo usikuwe mchoyo katika sala, si ndio? Watu nasema umaridadi wa sala ni ule ukarimu. So if you care about the other people, then God cares about you in turn. When you seek the good, or you seek your own good, it will not have meaning until it finds meaning in communion with others. And that's why we are saying hii ni rejeleo la Kristo anaposherehekea katika umoja wa watu wake, in communion with his people or in the unity of his people. But then ina maana kila mtu ana fursa yake. Na basi tunasema hivi, ni vizuri kila mtu ambaye anashiriki karamu hii ya Bwana, iwe ana jukumu ile tunaita ministerial, ama ako tu amehudhuria ile misa, atambue kwamba anayo nafasi yake. Katika misa hakuna mtazamaji. During mass there is no spectator. No. Tuseme tumeenda kwanza, kuna hilo jambo bora tunataka kurekebisha. Kwa unasema naelewa kwa ametumbia vizuri unapotoka kule nje. Tukitoka kwa hewa uniambie, kuna story nimekumbuka, uniambie tukitoka kwa hewa nitakwambia. Sasa sio wametumbia vizuri, wametuongoza vizuri kwa nyimbo. Because they're supposed to lead and the rest of us take part. Wanafaa kuongoza na wengine wote tunashiriki katika hizo nyumba wanafanya nini? Wanaongoza. Kwa sababu gani? Ile sio entertainment. Ile ni sherehe ya Kristo pamoja na watu wake kwa ajili ya wokovu wa wote, sio tu hawa ambao wamehudhuria hiyo misa. Nakumbuka katika msalaba tunasemaje? Kwa ajili kwa msalaba huu wako mtakatifu umekomboa ulimwengu wote. Katika wakati wa ile sala ya huruma ya Mungu tunasemaje? Uturumie sisi na dunia nzima. Even at Mass, Savior of the world, by your cross you have redeemed us, you have set us free. You are the Savior of the world, isn't it? You have set us free. Sio sisi peke yetu ambao tuko pale, ni wote ambao wanajua kwamba Kristo alisherekea hii ibada ya kipekee sana, hii karamu, hii kafara, this sacrifice for the salvation of the people, and still akamwambia fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, fanyeni hivi. So we said wanapoambiwa fanyeni hivi, hawezi fanya tu liishe.
Na wao lazima wafanye hiyo. Kristo mwenyewe amefanya hivyo, alafu kaongeza fanyeni hivi. Kwa hivyo hata wakati watafanya hata hiyo wataongeza fanyeni hivi. Na wanaambiwa fanyeni hivi, na hawana budi kufanya hivyo na kuendelea kufanya hivi.
Hivyo.
And that is why kuna hayo mapokezano ambayo hayabadiliki.
Hayabadiliki.
Aliyofanya hivyo akaambia mitume wake fanyeni hivi, na wao akaambia wenzao fanyeni hivi. Kwa kumbuka nani? Kristo, kwa sababu ni tendo la nani? La Kristo. Basi wako na hiyo continuity. Lakini elewa hili, mitume ndio ambao wametukwa hili jukumu la kufanya vile, lakini wanapoenda kwa wale watu wao vile vile ndio wanaoongoza. Ndio tunasema basi kuna ile hierarchical order of participation. That one you cannot forget. Whereby we have ministerial duties, and we have duties proper to other people. Lakini kila mtu lazima akuwe na active role, lazima ashiriki kwa njia ambayo tuseme aje ni timilifu, na ni kwa jinsi ya ile peke yake sote kwa pamoja tutaweza kuyapata matunda ya sherehe hii kama vile Mungu alivyokusudia, kama vile Bwana wetu alivyokusudia alipotuachia sakramenti takatifu ya Ekaristi, kafara hii ya mwili na damu yake ambayo tumeachiwa sisi katika umoja wa mwili wake, yani kanisa lake. Ile anapenda kuita esteemed spouse. Naona wakati anaongea kuhusu bibi, pendeni bwana zenu, lakini analoongea kuhusu ni kanisa. Kumbe kuna jukumu fulani ambalo umeachiwa. Jukumu lipi? La kufanya hivi kwa sababu yake, lakini kila mtu ana nafasi yake. Okay? Kwa hivyo kwa njia hii tutakumbuka kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, ukombozi na uokozi ama uokovu wetu. Na tuweze kufikia hili basi lazima mambo fulani yaweze kuwafuatilia hasa katika jamii ya leo. Na lazima tukuwe na mpangilio maalum ambao kwa vyote vile utaruhusu ama utawavutia kila mtu kuwa anashiriki in what we call in English active and conscious participation. Active and conscious participation. Ndio tumesema hakuna mtazamaji pale. Pale kila mtu ni mshirika. You are a participant. Two, hamna mtu ambaye yuko pale na atanufaika iwapo alivurutwa kwa nguvu. Ndio nasema conscious, active and conscious participation. Aha, sio yani anaelewa, sema hivi kwamba hakujipata tu, anaelewa nini kinatendeka. And that is why it is very important we undergo catechesis, ndio tuweze kuelewa nini kinatendeka. And besides that, it is voluntary. Lazima ujipeleke. And that's why hawezi surutishwa na mtu. Atasa enda ukapokea Ekaristi, enda upokee sakramenti, enda ushiriki misa. Hapana. Mzazi lazima wakati mwingine, kwa sababu mtoto saa zile hawezi kufanya maamuzi, lazima usukume katika ule uchanga wake ule. Unapomsukuma, anapokuja kale kanisani, basi inakuwa ni jukumu la kanisa basi kumuonjesha utamu na umaridadi wa kuwa na ushirika na Kristo. Ndio hata wakati alikuwa anafanya maamuzi, atafanya maamuzi ambayo ataendelea pale pale. Kwa hivyo inamaanisha nini? Sasa watu wengine wanasema Father, sio ni kazi yenu. Ni kazi yetu mwanzo. Lakini vile ni kazi yako mpendwa wa Mungu, ni kazi yako msikilizaji wa Radio Maria. Maanake Father tumesema ana fursa yake na nafasi yake, lakini Mkristo yote yule ana kazi yake katika misa takatifu. Basi lazima uhakikishe kwamba mtu ambaye katika ujana wake ameletwa pale, amesukumwa, amekuja ameoja utamu, na kesho yake angetaka kujiunga na wewe kwa sababu ulikuwa mzuri kwake, kwa sababu ulikuwa active kwa kanisa. Lakini ukija pale tu umesimama tu hivi umedua, hata ule nini kinatendeka, hata umelala tunasinzia ama unakoroma ama kitu kama kile, basi hata yeye anasema mbona nikuje kulala kanisani kama yule mbaba tulikuwa tumekaa na yeye, si basi nilale kwa kitanda changu, si more comfortable. In other words, jinsia unavyo sherekea misa takatifu, jinsi unavyojibeba wakati kusherekea misa takatifu, vile vile inakuwa ni catechesis. The way you carry yourself during Holy Mass is a form of catechesis. Because kumbuka hatufanani. Kuna mtu ambaye anakuona tu uko tu, alafu anaona venye unakaa, anaona kuna kitu fulani unahisi, kuna kujitoa, unajitolea, anasema ningetaka kujua ni kwa nini mtu anajitolea hivyo. Kwa hivyo atajimasa, atajiingiza zaidi katika mafumbo haya matakatifu, na kumbe atakapojiingiza pale, basi Kristo atamjia kwa njia ya kipekee sana, na yeye utaweza kunufaika akinufaika, kwa sababu tumesema katika kanisa, hasa katika sherehe za misa takatifu, hamna cha kunufaisha mtu binafsi, ananufaika yeye saa mwenyewe, lakini vile vile anafaa wengine ndio wanufaike pamoja na yeye. Basi tunasema hivi, katika kusherehekea liturujia Ambako ndio kilele cha sherehe zote katika kusherehekea Ekaristi, ambako ndio kilele cha sherehe zote zile za liturujia, tunatumia ishara fulani. Kwa sababu gani? Ni sakramenti. Na tulisemaje kuhusu sakramenti? Kwamba ni ishara inayoonekana lakini inatujalia neema zisizoonekana. But hapa watu kuna kitu nataka kurekebisha. Sisemi sasa, na jana sinisema Ekaristi si ishara. Mbona tena leo nasema sakramenti ni ishara? It is not a symbol as in something just to be seen to signify ama kuashiria kitu fulani. Hapana. Ni kitu ambacho nafsi zetu zinaweza elewa. Lakini haitakiwi ibakie vile nafsi zetu zinaweza kielewa, bali chatakiwa ndani yetu kifufue utimilifu wake, kitu ambacho hakiwezi eleweka na nafsi zetu isipokuwa kwa imani. Ndio nasema kinatujalia neema isiyofanya nini? Isiyoonekana. Hiyo tunasema ni sakramenti zote. Lakini Ekaristi basi lazima iwe kama sakramenti zingine, iwe na jambo hili, kwa sababu kwa ishara hizi imani yetu inahuishwa, imani yetu inatiwa nguvu, imani yetu inakuwa na fursa ya kujielezea ama kujielekeza ama kujiashiria. We have a way of expressing. Tuna jinsi ya fulani ya kushahidia imani yetu. So what did I say? Kwamba kuna haya matendo ambayo inaonekana tu kwa macho, lakini si nia yake sio onekane kwa macho. Nia yake ni imani yetu ihuishwe. Hiyo imani yetu vile vile tuweze kuisherehekea, tumesema hivyo, iweze kutiwa nguvu. Na tatu, imani yetu tuweze kuishahidia. Maanake wengi wakati mwingi kwa sana Wakatoliki, sijui kama umekuwa na hiyo challenge. Naambiwa ati nyinyi hamtoi ushahidi. Sijui kama umeambiwa hivyo. Alafu nasema like ni kama ni kweli hatutoi. Mpendo wa Mungu. Hii ni jinsi moja ya kutoa nini? Ushahidi. Wakati uko active participant, unashiriki kama mtu aliye hai, kama mtu aliyeko pale kwa hiari, kama mtu ambaye yuko pale kwa sababu ameamua, sio kujipata amejipata. Unajua tunaweza jipata saa zingine umelala tu umesinzia katika ndoto, wewe umetembea umejipata kanisani. Sasa unajua hata ule nini kinatendeka. But your active participation inakuwa ni jinsi moja ya kushahidia kwamba imani ulionayo basi ni thabiti, kwamba katika hii sherehe Kristo yeye mwenyewe ndiye anairejelea, na sio tu kuirejelea, anatupa fursa sisi tukiongozwa na mapadri wetu, makuhani wetu, basi kusherekea tukio hili la ukombozi wetu ambako anatuhisha kwa mwili wake, lakini hatuhishi tu kwa mwili wake, anatuandaa mwanzo kabisa ndio tuweze kustahilishwa. Na huu ndio huwa ni mwaliko wa mwanzo kabisa, tuweze kustahilishwa kushiriki kwa njia timilifu mafumbo haya ya wokovu wetu. Sasa tumeingia katika lile swali letu ambalo tumekuwa tukiuliza. Tumeuliza aje? Kumbuka swali letu.
Sema kwamba misa takatifu inazo sehemu kuu mbili. Tumuuliza msikilizaji aweze kuzitaja ama iwapo anazitambua atueleze pale.
Aha. Sasa kabla sijajitaja, sijui kama kuna wale ambao wangetaka kuzitaja. Sijui kama kuna ujumbe mfupi ambao watu wa Mungu wametutumia wakielezea. Wacha tuone wanasemaje. Kuna wale ambao wanafaa wametumia namba ile kwa ile WhatsApp yetu. Kuna wale na vile vile ruhusiwa kupiga simu, mpendo wa msikilizaji, maana ni Radio Maria na tu familia moja, na familia lazima tuwasiliane. Katika kuwasiliana basi tunashiriki furaha zetu na changamoto zetu zinakuwa zote zote kwa pamoja.
Naam. Tunaye hapa Susan Wakino. Hello Subanis na Padre, liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristia.
Asante sana Suzy, eh?
Suzy.
Asante sana. Kino mwazima eh?
Kuna huyo Jen Waithera kutoka Umoja, Liturgy of the Word and Liturgy of the Eucharist.
Kino Ezera. Asante sana Jane eh? Aha. Cyrus.
Silas Njabuya ama Jabuya anasema kwamba sehemu ya neno takatifu na sehemu ya Ekaristia takatifu.
Aki, asante Cyrus. Tunaendelea.
Kuna jambo nimenakili hapo.
Aha. Asante Shikurere.
Okay.
Shukrani tumepokea.
Agnes Nzula, shukrani sana.
Jura.
Alright. Ni wapi hapa tena? Okay. Ujumbe mfupi hapa. Zimekuwa kwa wingi kidogo. Okay.
Shukrani sana. Aha, kuna nani? Brother Bernard kutoka Isli. Sehemu mbili kuu, liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristia.
Liturujia ya neno, liturujia ya Ekaristi. Endelea.
Liturujia ya neno na liturujia ya consecration. Hiyo ni Jeremy wa Dandora.
Jerema Dadora.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye swali kuna liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristia Takatifu, Anastasia Ndungwa.
Aha.
Sehemu ya kwanza ni utangulizi na ya pili wakati wa kugeuza mkate na divai kwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Nani huyo?
Aha, hajatupatia jina.
Hajatupa jina lake. Aha.
892 mwisho. Aha, misa ya neno na misa ya sadaka. Vinu ya Syokimau.
Vini, aha. Baki toka kwa Radio Maria manake venye umetuma ujumbe kwa Radio Maria.
Aha. Aha.
Radio Maria lazima pia tuongee haya maneno.
Naam. Aha, tumsifu Yesu Kristo na mshukuru Mungu wetu kwa ulinzi wake. Misa ina ibada ya neno la Mungu, ibada ya kugeuza vipaji vya mkate na divai. Ano wakamulu.
Tuko pamoja, tufuatilia.
Naam. Hello Subanis, nataka kujaribu hilo swali lako. Misa ina vipande viwili vikuu, liturujia ya neno la Mungu ambapo Kristo hutulisha kwa chakula cha neno la Mungu, na liturujia ya Ekaristia ambapo Kristo hutuonyesha upendo mkuu kwa kujitoa kafara altarini. Nategea kujua jibu sahihi kutoka kwa Baba Paroko.
That is Catechist from Kadheka Masi.
Huyu ni David Katekista from Masi.
Asante sana Devi, Tuko hapa, hii ni Radio Maria.
Naam. Aha.
Hatungatuki.
Misa takatifu ina sehemu mbili kuu ambazo ni liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristia. Aha. Okay, Jeremy, tayari tushasoma ujumbe wako.
Aha.
Aha, ameweza kuja liturujia ya neno la Ekaristia.
Kurekebisha kidogo hapo, naona. Aha.
Haya. Ibada ya misa takatifu ina sehemu mbili kuu, liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristia. Ni Joseph Njenga kutoka St.
St.
Mary Parish Sabaki.
Mary's Parish Sabaki. Karibu sana ndugu yetu.
Hello Subanis, Waweru wa Thigio, salamu kutoka kwa Lucy na Wanadhigio zilifika. Aha.
Sawa, vizuri.
Tuna deni pale, Juhudi na Flo mko na deni kutembea hapa. Sawa, tutafika. Ana swali hapa.
Anaulizaje huyu?
Aha. Anauliza lingine hapo, labda padre ataweza kuguzia baadaye.
Anauliza kama angesiku on a Sunday. No, the answer is no.
Ehe.
Hakuna misa ingine angezikwa Sunday.
Hapo jenerali angekuwa Mkatoliki. Ehe.
Hatuwezi sherehekea misa ingine Sunday isipokuwa misa ya ufufuko wa Kristo.
Naam.
So hatuwezi. We don't have the power hata kama tungetaka.
Ehe.
Kwa hivyo hangezikwa. Haya.
Labda Jumatatu ama siku ingine, si ndio?
Maybe hata Jumamosi.
Ehe. Okay, na sehemu mbili ndio bado sijajua. Hayo ni nani hapo? Josephine kutoka Embakasi. Aha. Wakati wa Holy Mass, in case nichelewe kufika kwenye ibada ya misa, je, nastahili kupokea ama vipi? Hilary, shukrani sana kwa swali lako. Baba Paroko yuko hapa.
Aha.
Aha. Okay.
Mna hatusomi misa wakati wa
Jumamosi takatifu. Holy Saturday.
na hilo swali tulijibu last time. Lakini Vini naona hakuwa, Vini naona alikuwa mbali kidogo, lakini wacha jibu hilo lako kwa sababu lilikuwa tulijibu.
Na shida?
Wana sipate fursa kujibu tena.
Naam.
Baada ya Alhamisi Kuu, misa inayoanza Alhamisi Kuu, Alhamisi inayoanza Alhamisi Kuu haiishi.
Jumamosi kuu. Aha. Alhamisi kuu. Naam.
Sababu pale Kristo baada ya ile karamu ya mwisho na nini, basi ndio huyo tunaambiwa kwamba anashikwa.
Anashikwa.
Na kwa sababu hili ni tendo lake, ameshikwa, basi hamna kusherehekea misa.
Naam.
Ijumaa Kuu tunakumbuka kule anazunguka na msalaba ndio hatimaye aweze kufanya nini? Kusulubishwa.
Naam.
Kwa hivyo hamna wa kufanya nini? Sherekea misa, kwa sababu ni tendo lake.
Aha. Naam.
Lakini sasa Jumamosi usiku ijilia ile sasa tunasherehekea kufufuka kwake, ndio huyu tena ashafufuka, amerudi tena, ameanza kusherehekea misa.
Aha. Aha. Naam.
Kwa hivyo hamna wa kusherehekea kwa sababu misa ni tendo la Kristo.
Kristo.
Tunakumbuka wakati ameshikwa na yuko kwa msalaba, amekufa, kwa hivyo hatuwezi kuwa na fursa.
Aha. Morning Father, asante sana kwa neno lako.
Neno lako.
Evelyn Haimba from Syokimau.
Asante sana Evelyn, eh?
Aha.
Sawa sawa basi.
Huko kuna George Oduora.
Odora, ha.
Aha, ama Saduma.
Sijui Sodoma, eh.
Aha, okay.
Oh, happy. Yeah, today we celebrate the optional memory of St. George. The first time, first person anikumbusha.
Happy feast day.
Thank you. Thank you so much. Eh? Thank you, George. Oh, kumbe ni George.
Okay.
George hawezi sahau somo wetu, eh. Asante ndugu. Lakini tujia Eucharistia.
Liturujia neno, liturujia.
Asante bwana.
Happy feast day to Father George and to all Georges.
Oh, sure.
Saint Saduma George from Guadalupe Parish.
Nashukuru bwana George.
Aha, namesake.
MCK ndio hivyo.
Naam.
So kweli watu wengi sana wamejibu hilo swali na wengi wamepata. Hakika misa imegawanywa vikundi viwili.
Naam.
Liturujia ya kwanza ni liturujia ya neno, na kikundi cha pili ni liturujia ya Ekaristi. Lakini kikundi kile cha kwanza ama fungu lile la kwanza la liturujia ya neno vile vile imegawanywa mara mbili tena. Najipata kwamba lina ile tunaita introductory rite, ile sasa ufunguzi ule, na vile vile sasa lina the actual proper liturgy of the neno, ambako liturgy of the word ama liturujia halisia ya neno, ambako tutasoma neno wa Mungu. Haya mambo tutayaguzia hivi karibuni. Alafu fungu la pili ambalo ni liturujia ya Ekaristi vile vile ina fursa mbili. Inaanzia pale na the liturgy of the Eucharist, inayoanza na matoleo ambayo tunapenda kuita sadaka, lakini tukumbuke sadaka ni sacrifice. Kwa hivyo misa yote ni sadaka, lakini zile pesa na ile mali tunayoleta ile, we call that offertory in English. We don't call it sacrifice, we call it offertory. So maybe lile neno labda limekaribia sana ni matoleo. Matoleo katika misa ndio tunaanzia liturujia ya Ekaristi and then mpaka wakati wa ile kinaitwa doxology. Alafu tunaingia fursa sasa ya pili, but liturujia ya Ekaristi but tunaita communion rite, ama ile fursa sasa ama ile sherehe ya komunio ambako basi tutapokea Ekaristi. Pale ndio tuna Baba yetu aliye mbinguni, hapo tutaguzia tena kwa pamoja. Kwa hivyo nirejelee hivi kwamba misa ina vikundi, imegawanywa ama ina sehemu mbili kuu, liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristi. Katika liturujia ya neno basi tuna kule ule utangulizi, we call it introductory rite, kwamba tunaandaliwa kwa ajili ya misa, then tunasikiza neno. Alafu katika liturujia ya Ekaristi kuna liturujia ya Ekaristi and again tunapokea Ekaristi. Basi inakuwa imegawanywa tena kwa hizo mafungu hayo manne, lakini kwa kila fungu tutaweza kuligusia, maana hapa ni Radio Maria. Namna kila kitu tunachukulia mzaha. Kila kitu kwetu kina maana kwa sababu sio sisi, ni kanisa.
Ni kanisa.
Unajua Mama Maria hakuchukulia tu alipoambiwa naomba leo tuachane na mambo ya misa kwa sababu by the way kuna mtu hapa ameandika, kuna mtu ameandika ujumbe hapo amenifurahisha sana. Hebu teremka kidogo. Huyu hapa sijui jina. Ni katekista David. Good. Misa ina vipande viwili vikuu: liturujia ya neno la Mungu ambapo Kristo hutulisha kwa chakula cha neno la Mungu. I like it. Kristo hutulisha. Kwa sababu misa ni tendo la Kristo.
La Kristo.
Fungu la pili, Ekaristi, liturujia ya Ekaristi ambapo Kristo hutuonyesha upendo. That's so beautiful. Na kujitoa kafara altarini. And then anatulisha tena kwa mwili na damu yake. Kwa hivyo David unaongezea tu hapo, otherwise the rest of it is an excellent explanation. And I like the part he puts, anatuonyesha upendo mkuu. That is very very important. Asurutishwi. Tumesema ndio misa ikuwe na maana kwako, usiwe umesurutishwa. Wewe mwenyewe umejitolea kwa sababu unajua dhamana na kile ambacho unakifanya. Sasa hapa Kristo hajasurutishwa. Anajitoa yeye mwenyewe kwa hiari, kafara kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu wote. Basi hamna upendo. Atakuwa anauliza hivi. Yani jinsi nyingine gani ipi ambayo imepita hivi mtu amewapenda watu mpaka amejitoa yeye mwenyewe kwa ajili yao. What love surpasses the love of a person that he offers himself for the salvation of others. That is exactly what our catechist there is telling us from Katheka Mass Deanery. Asante sana Bwana David, na watu wa Mungu wote ambao wamepiga maandiko ujumbe wenu. Wengi wamejibu na tumepokea na tuwashukuru. Mungu aneemeshe kwamba kila wakati tunapohudhuria misa. Kuna mtu ameuliza sifai kupokea, itakuwaje sasa, utawezaje kupokea na huko katika misa? Tutapokea nguzo kwa mafumbo, utaniambia ni wapi basi tunaweza sema huko katika misa ni lini? Kwa sababu ningetaka kesho tuulize jibu hili swali. When does the Holy Mass begin? Misa takatifu inaanzia saa ngapi? Wapendwa wasikilizaji, jibu hilo swali kuanzia leo. Misa takatifu inaanzia saa ngapi? Maana kesho tunaanzia tangu mwanzo. Right from the beginning. Kwa hivyo lazima tupate kabla ya kuanza lazima tujue Wakristo wanafikiria, wasikilizaji wapendwa wanafikiria misa inaanza saa ngapi. Sasa hapo ndo tutaanza. Hapo tunaanzia mpaka mwisho. Basi wapendwa wa Mungu, leo imekuwa tu kuandaa kwa ajili ya misa takatifu, hatukuweza kuguza kwa undani vile, lakini tumekumbushana kama vile katekista David anatukumbusha, ni dhihirisho la upendo wa Kristo na uwepo wake kati yetu. Nikiwasihi kwa pamoja tuzidi kulinda dhamana hii ya kipekee sana, misa takatifu. Unapohudhuria misa, Jiandae vizuri, kuwa mtulivu, sikiliza neno wa Mungu. Wakati wa kupiga magoti piga magoti, wa kusimama simama, wakati wa nyimbo shiriki nyimbo, pata furaha timilifu kwa sababu Kristo anatenda hili jambo na hataki tu likupite, angetaka kukuachia neema zinazotokana na adhimisho la misa takatifu. Kwa sababu naomba niwage, lakini wakukumbusha kwamba mimi ni Father George wa parokia ya Hewani Radio Maria, na niwakaribisha sote kwa pamoja tusimame na parokia yetu. Tunaelekea mwezi wa tano, sio Bwana Godwin? Na mwezi wa tano kwa njia kipekee sana huwa ni mwezi mkuu wa mama. Na mama hapa kwa redio angetaka wengi sana wajue kuhusu mwanawe. Na kujua kuhusu mwanawe ni kujua vile vile kuhusu misa takatifu kwa mfano. Lakini hatuwezi wafikia wengi pasipo msaada wako. Basi tukukaribisha kwa njia kipekee na shirikiana nashi. Tutajaliwa mpangilio wa ile tunaita Mariathon, eh? Ama sasa tuambiwa kwamba na yeye akatoka mbio akielekea wapi? Ule mji wa milima wapi? Yudea. Sasa tunatoka tutoke mbio na yeye sisi vile vile tuende kwa milima yo, kwa milima tukanagaze taarifa njema, si ndio? Kwa hivyo msikilizaji asiki na rafiki wa Radio Maria, tukukaribisha usimame na sisi kwa sasa. Kumbuka ile paybill yetu ni 320015, account na jina lako, na kwa jinsi ile tunaweza endeleza taarifa hii njema ya ukombozi wetu. Basi Mungu Mwenyezi awabariki, awaneemeshe tunapokaribisha wenzetu kwa fursa ya pili ya siku ya leo.
Labda manake muda haupo nasi.
Hakika hakika.
Labda nitazungumza jambo la mwisho kisha utufungie, tumpishe dada yetu Judy the MC.
Na ndio hivyo. Kwa silence hakika. Judy the MC.
Kumbuka kwamba iwapo ulitufuatilia katikati, tutakuwa na marudio ya kipindi hiki mida ya saa 5 za usiku.
Karibu sana. Basi kwa sasa basi naomba niwage kwa baraka. Ni Mungu Mwenyezi kutuneemesha na kutulinda kwa yote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na Amina.
milele.
Mama Maria, Malkia wa Radio Maria, utuombe. Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nendeni na amani.
Tumshukuru.
Tumshukuru Mungu.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as you continue to follow our Lord and accept His invitation that we know Him better, we may serve Him, and eventually we may be with Him in eternity. We also invite our Mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of His Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la mizabibu.